Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, muda ndio huu, muda umetaradadi, mambo yametaradadi. Msogee kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Jamani, nilikuwa bize na sikukuu. Nyie msifanye masiala, nilikuwa bize na sikukuu. Yaani sikukuu imenifanya nisipandishe video, sikukuu imenifanya yani niwe yani bize eka eka, nginja nginja kia kia ninavyokuambia. Sio kwa kupokea wageni hao, nitafanyia nini sasa? Unapata wageni basi unawapokea. Mwisho wa siku na mimi nilipata mialiko nikaenda, nimemaliza. Leo nimeona niwapandishie video ndugu zangu. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Poleni na ekaeka za sikukuu jamani, huku kwetu eka eka mtaani. Ninavyokuambia hatari, watu wanapigana, watu wanaibiana, watu wanafumaniana, sikukuu imekuwa tafrani. Basi bwana, nimemleta kwenu nani? Fahyvanny, Mrs. Rayvanny. Chezea we pambe tu. Fanya biashara. Mdada wa kuuza nguo milioni milioni, dada una balaa wewe la peke yako. Lakini still bado unauza. Haki ya Mungu hatari. Mungu tu akitaka kukupa basi anakupa. Yaani haijalishi umeenda kwa mganga, umeenda wapi, umeenda kule, lakini Mungu akisema this time ni wakati wako. Ya, ndugu yangu we, wataloga, watafanya nini, wataongea, lakini lazima we utoboe. Yaani Mungu akishasema tu huu wakati sasa ni wakati wako wewe, basi wao waache waloge, wafanye nini, wafanye vyovyote, lakini lazima wewe utoboe na unatoboa. Basi bwana, huyu dada bwana mwenyewe juzi kati aliposti nguo zake. Hii nguo kwanza nilimuona amevaa mke wa Jux. Pili kuna msanii fulani wa nje mwanadada naye alivaa. Watu kama wawili watatu tuliwaona wamevaa. Lakini wale waliovaa sio kwamba walinunua kwake, hapana. Hili vazi bwana ni from Nigeria. Hii nguo kutoka Nigeria. Si unajua wenzetu wa Nigeria wanapenda manguo fulani hivi makubwa makubwa, yani wakivaa, yani haieleweki wewe ni mdada, msichana, binti, mama, lakini kuna manguo yao, manguo fulani wenyewe wakivaa kwa namna hiyo wanaona wanapendeza na ndo nguo wanazozipenda. Basi bwana, hata mke wake Jux yule ni mtu wa Niger. Kwa walivaa hiyo walivyoenda na mume wake walivyokuwa kwenye hizo mizunguko yao. Basi bwana. Sasa bibi Fahyma akawa amependa, akasema kwa nini sichukue nikaweka dukani kwangu? Kwa sababu nimependa na zinaonekana nzuri na zitauzika. Kwa hiyo ngoja nichukue niweke wapi? Niweke dukani kwangu. Tayari nitapata wateja wawili watatu watanunua. Ngoja niagize mzigo uje ukae wapi? Ukae dukani. Basi bwana Fahyma sio shida zake. Kama mtaji anao mkubwa, mtaji wake ni mkubwa kuliko muonekano wa fremu yake ni ndogo, lakini sio shida zake. Kaagiza mwenyewe vipisi vyake sio vitano, kaviweka dukani, kila pisi moja anauza milioni 1, ambapo inguo kwenye mtandao ukiingia original inauzwa dola kama 500 na upuuzi. Ushanielewa eh? Basi akawa anauza milioni 1, akakisia bei mle mle tu. Unaona? Basi ukajitokeza watu wawili watatu wakanunua. Si ndo wakaona Niffer mawivu, Niffer machuki, anajifanya mfanya biashara yeye, sabuni anauza yeye, pipi anauza yeye, sijui vidubwana gani yeye, kila kitu anauza yeye. Yaani ni anauza tu. Basi alivyoona akajifanya ngoja sasa, ili amharibie mwenzie labda asiuze kwa hizo milioni milioni, akamwagiza boda, boda boda akaenda mpaka kwa Fahyma akachukua nguo. Bibi huyu kuletewa tu nguo, kuletewa akaitia mwilini, nakwambia hapo hapo, na hata haijakupendeza shoga yangu. Maki limekuwa kama panzi la CCM, yani ueleweki, hujapendeza hata kidogo. Akaitia mwilini hapo hapo. Alivyoitia mwilini nakwambia, akaanza kujifanyia habaya zipo kama hizi zinapatikana dukani kwangu, dukani kwa Kofyoko, dukani kwa Kowea Witch. Ah, dada mchawi wewe, duka lako lipi? Kumbe hana, si wa mia wa dala. Hizo nguo hana, hiyo nguo aliagiza moja, aliagiza kwa Fahyma, afu alivyokuwa mchawi wa live live akajifanya dukani kwangu zinapatikana kwa 350,000 tu. Nimeamua kuchukua tu kitambaa niuze, sikutaka kuchukua magauni kwa sababu yana bei. Kwa hiyo nimeamua kuchukua kitambaa tu, kwa hiyo nawakatia na washonea kwa 350,000. Dada niliongo hili. Haya tupostie hivyo vitambaa na rangi nyingine, limeshindwa kuposti. Mbona watu mnakuwa mna chuki za waziwazi?
We mtoto mdogo una miaka sijui 20 na ngapi, lakini muongo, una chuki na wafanyabiashara wenzio wewe. Hivi wahaya kwa nini unakuwaga hivi? Mtanisamee na wengine. We kwa nini unakuwa hivi we Niffer wewe? Basi tunaambiwa akajifanya dukani zipo. Sasa waje wakasema we usitutanie duka wichi. Haya tupostie rangi nyingine, aposti. Tunataka kuona rangi nyingine, hana. Kabakia kimekwenda kimerudi. Si umesema unazo tupostie. Yaani kwa watu wao jinsi wanavyopenda sifa. Ushanielewa? Yeye alinunua nguo milioni 1, lakini angekuja mteja angekuwa anaisema anaitaka hiyo nguo, tayari alikuwa tayari kumuuzia kwa 350,000 tu, ili na yeye aonekane dukani kwake zipo. Aonekane na yeye anazo, aonekane naye kaagiza mzigo kutoka Nigeria kama alivyosema, oh, nimeuagiza mzigo umekuja, nguo nazo nauza 350,000. Sasa 350,000 hiyo kumharibia mwenzio biashara. Mshaona kumharibia mwenzio biashara. Alafu wewe Faima umwezi, Faima mwenzio nguo zake anauza bei. Upo. Faima ni mwanamitindo. We dada bonge bonge tukunyima mvivu wa nya, sio mwanamitindo. Yule mwenzio mwanamitindo, ndio maana nguo yake akiposti akiuza milioni 2 nauzika. Kauza bei hii nauzika kwa sababu kwanza ana watu wake, brand yake kubwa, watu wake ni wengi, Na ana uhakika na biashara yake, sio wewe mwenzangu na mimi. Ukawachukulia wenzio makunyanga kutoka Kariakoo, uweke kwenye molo yako, ujifanye umetoka nazo Dubai. Kusafiri hatukuoni ukienda kuchukua mzigo China, India wala Dubai. Unachukua makunyanga tu hapa hapa, unajifanya umeagiza wichi, umeagiza ushuzi au umeagiza kitu gani? Ah, dada mbaya wewe. Unaloga mchana mchana, unaloga kwa macho. Haya, kumzushia mwenzio hivyo, kumtia eka eka, kash kash, nginja nginja, kia kia, umemsaidia. Nguo zake zote alizoleta, oda zake zote zimeisha, na wiki ijayo anaagiza tena mzigo, watu waloweka oda anawaletea. Upo? Upo? Haya, yeye Faima kashamaliza sasa nguo zake zilikuwa anauza za milioni milioni. Haya, na wewe hizo za 350,000 zako aziuze tuzione. Watu wanataka rangi nyingine, huwezi kupostia Niffer, tunataka rangi nyingine tupostie. Unaingilia huku, unatokea huku, unaingilia kule, unatokea kule, bichwa lako. Wewe mbona una roho mbaya, kila kitu unataka wewe? Yaani kila kitu unataka ufanye wewe. Sawa, tunasema hivi, biashara ushindani. Si ndio hivyo jamani, vipenzi vyangu, biashara ushindani. Basi katika biashara hiyo ushindani, yeye Faima sikaagiza kutoka Nigeria, anauza milioni, na wewe ungeagiza za kwako kutoka huko Nigeria ukauza 950,000, ukapunguza 50,000. Watu kidogo wangekuelewa, lakini ulivyosema 350,000 ndio watu wakasema we utuuzime kanyanga. Alafu ulivyoambiwa tupostie rangi nyingine hauna, ndio watu wakasema we Niffer liongo. Tena liongo kweli kweli. Ka udada huyu ana haya, huyu sura kaa kibakuli cha jela. Una matatizo gani wewe? We kila kitu wewe, kila kitu unataka wewe, kila kitu unakiweza wewe. Mambo yote hadi ni wewe, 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 wewe. Umesimama kila upande, umesimama kila sehemu. Yaani wewe ni una mjadala. Una baya, sio shida zako wewe. Kila biashara inayokuja mjini unaitaka, dada utabeba unga wewe usipoangalia. Kwa hizo tamaa zako za hela, na hapo tu hatujui. Hizo tamaa zako za hela wewe, mwenye chogo kaa ncha ya bamia wewe, waache wenzio nao wafanye biashara wapate riziki. Kutaka kuharibiana tu. Maka unavyosema hivyo ulijua utamharibia, ndio kwanza umempush, umemsukuma, mwenzio kauza nguo zake zote kamaliza. Haya, wewe naye nini kibonge? Ah, kibonge una shida, una tabu, unaekaeka. Sasa wenzio wamekuchoka. Kwa hizo tabia zako wamekuchoka. Ndio wasanii, eti wasanii, watu wote wamekuchoka. Una tabia mbaya, kutaka kuharibia wenzio. Afu hiyo nguo umeivaa wewe mfupi nyundo, wewe mfupi kaa kigoda cha mganga, haijakupendeza. Umeelewa? Haijakupendeza. Yaani limekaa hapo kaa panzia leleweki la sokoni, la mashine, la wapi wala wapi, haijakupendeza hata kidogo. Na ndani ukaivalia na mguo mweusi ndo kabisa umekuwa kaa lambalamba au manyaunyau ule chomoa vitu. Ha, nini kama mganga wa kienyeji? Hujapendeza hata kidogo. Kama unaenda kupungua majini mguu wa kijana, una ruhania au kitu gani? Yaani hujapendeza hata kidogo ndugu yangu na mlemba wako ulofunga. Acha wivu, acha chuki, acha roho mbaya, acha husda, acha hasada, mtoto kwa usudu wenzio wewe. Utakufa ukosa kukuzika watu mazishi, maiti yako izikwe na site kwa roho mbaya. Maki dada una roho mbaya live live, wazi wazi unaionyesha kabisa, nginja nginja kia kia. Ka haki ya Mungu. Sura pana kacha patia kusukuma. Dada tumekuchoka, punguza roho mbaya, punguza tabia mbaya, cha wenzio nao watafute riziki wafanye biashara, na kwenye molo wako hatuji. Wewe watu watakuja kukuchota mchanga hapo wakaifunge molo wako asiingie hata mteja mmoja. Wewe endelea kuharibia watu biashara zao tu. Wewe si kihelehele, watakufanya kazi wenzio. Muangalie sura yake mbaya ka kijiko.